Hii hapa limekujaje tena? Na wanangu wako wapi? Hii sio ukweli kabisa hii. Sema poa tu. Taishi nao.
Yaani wewe mkaka una roho mbaya, umeniacha peke yangu huku ningang'atwa na nyoka.
Kwa hiyo tulipokuwa tunafanya pale ukujua kwamba kutakuwa kuna nyoka. Asikiliza chura. Mimi leo nimekutana polini. Wafanya kama unijui kwanza sasa hivi.
Aha, kumbe mimi huyu hanijui.
Oh. Kumbe mwanga. Nilijua tu. Ila unajua sana ukatika.
Fusikia. Fanya kama tujai kuonana hivi.
Au fala kwa kweli. Mwamba kama mimi nahangaika hivi, alafu hakuna kitu chochote ninachokipata. Wanangu sijui wako wapi yani. Alafu msitu mkubwa kiasi hichi. Sema shega tu.
Ufala kwa kweli, mwamba kama mimi nahangaika hivi, alafu hakuna kitu chochote ninachokipata. Wanangu sijui wako wapi yani. Alafu huu msitu mkubwa kiasi hichi. Sema shega.
Pete, kuna wazo limenijia. Unajua fika wachawi hatujawahi kuwa na roho nzuri hata siku moja. Lakini pia natamani kunyonya damu za hawa vijana waliopo ndani ya huu msitu. Lakini nashindwa kutokana na mamlaka ya kiongozi wetu. Naogopa nikifanya hivyo linaweza likanikuta jambo lolote baya. Na nimeweza kuwatenganisha baadhi ya vijana, ila natamani kuwaua.
Winnie, hayo maamuzi ambayo unayawaza kwa sasa tukisema tuyachukue basi jua yatatugharimu. Kwa sababu mkuu hajatoa amri ya kuwaua hawa vijana. Na endapo sisi tukisema tuwaue basi itatukosti sana. Na tutakuwa tumevunja amri. Lakini kumbuka sisi kina dada tuna wadogo zetu huku nyuma. Endapo sisi tukichukua jukumu mkononi tukavunja sheria ya mkuu, wewe unafikiri hawa sisi wanajifunza nini kutoka kwetu? Itafikia kipindi na sisi tukiwapa maagizo watavunja vile vile kama sisi tulivyovunja. Kwa cha kufanya ni kutulia na kusubiri mkuu aseme. Akisema tuwaue basi tutawaua. Wewe unafikiri mimi mwenyewe napenda?
Yaani mimi mwenyewe naumia, natamani niwaue. Lakini kwa nini nashindwa? Kwa sababu kuna sheria ambazo zipo.
Baadhi ya vijana nimewatenganisha na roho yangu inaniuma sana.
Hata mimi kwa nafasi yangu nimejitahidi. Lakini kuna vijana hao wawili. Wale vijana sijui wana nini. Yaani kila namna nilotumia, kila mbinu nilizotumia zimegonga mwamba. Nimeshindwa kabisa kuwatenganisha.
Kwa nini?
Mimi nawaza kati ya hao vijana wawili kuna mmoja ana kitu. Na huyo mmoja ndo anayesababisha mimi nishindwe kuwatenganisha.
Wapoje hao vijana?
Dada, kuna kitu nataka kukwambia.
Pete, hawa vijana sijabahatika kukutana nao. Lakini jitahidi watenganishe. Na kama ukishindwa, basi niombe msaada, nitakusaidia.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Alafu na wewe unajiona umekuwa, si ndio? Umri unakudanganya. Wewe na Nachi mnafanya mambo machafu, mambo ya kipuuzi. Umri wenu unawazuzua. Mnatumia mamlaka mliopewa vibaya kwa ajili gani? Mnajiona mshakuwa, si ndivyo? Na urembo wenu unawadanganya. Sasa sikizeni niwaambieni. Kesi yenu namfikishia mama. Lakini tambueni, hukumu naitoa mimi hapa dada yenu. Yaani unafanya mambo machafu, mambo ya kipuuzi, mshenzi wewe. Hivyo ndivyo ulivyotumwa wewe. Potea mbele ya macho yangu, mpuuzi wewe. Pete, huyu mtoto ni mpuuzi sana. Ni mshenzi. Ah, tuachane na hayo. Kama nilivyokuambia, ukishindwa kuwatenganisha hawa vijana, basi niombe msaada, nitakusaidia.
Sawa, mimi nimekuelewa.